Unapodai haki yako unatumia lugha gani? Kuwa na maadili. Uislamu ni dini ya maadili. Dunia ilipoamua kuishi pasina maadili, ndiyo hapa tulipofika. Kila mmoja anasema chochote bila ya kujali kinakwenda kuzalisha nini. Maadili. Kazi ya dawa, kazi ya dawa pia ni kazi yenye maadili. Mwenyezi Mungu alipomtuma Nabii Musa na bradha wake Harun, aliwapa maadili ya kazi hiyo ya dawa. Mnakwenda kwa mtu kamaliza ya kusema, bali kafika kujiita Mungu. Lakini pia mnapokwenda kumpelekea dini, kuweni na maadili. Lugha gani munampa? Kuweni na lugha zenye afya, lugha zilizojaa maadili. Mungu alimwambia Musa na Harun. Sad 111. Alianza na mtume kwenye Sad 111, Mtume Muhammad. Lakini kule katika surati Taha 44, Taha 44 aliwaambia faqula lahu qawlan layyina. Nini faida yake? La'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Maadili. Wanakwenda kuzungumza na mtu ambaye kakufuru, kafika kujiita Mungu. Nendeni mukampe lugha nzuri laini. Kwa lugha nzuri, hakika huenda yeye akajionya na kubadilika, ama akapiga hatua zaidi kuwa ni katika waja wema. Lugha nzuri anatakiwa apewe kafiri. Lakini katika Sadi 111 anazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Uislamu ni dini ya maadili. Leo tumekumbwa na aya inayowashambulia watu, wazayyana lahum shaitanu a'malahum. Sikwambii Mungu anamwambia Nabii Musa, nenda mukazungumze naye kwa lugha rafiki. Leo Muislamu anamradi Muislamu kwa lugha chafu. Anatoa mafundisho haya kwenye kitabu gani? Uislamu ni dini ya maadili. Huyu anamtusi mwana wa chuoni yule, na yule anamtusi mwana wa chuoni yule, na yule anawashambulia pote lile, na yule anashambulia pote lile. Uislamu ni dini ya maadili. Radi inawezekana, ni jambo lipo, lakini ni kwa lugha gani? Unatumia lugha zipi? Juzi mbichi nilisikiliza video ya mmoja katika madai, mara tatu nimeirejea ile video. Alimuita Sheikh Ibn Taymiyyah al-Harrani kafiri, muhuni, mpumbavu. Kafiri, muhuni, mpumbavu. Anamuita Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alayhi. Kuuliza yeye sio Ansari, kuuliza yeye sio Salafi. Huyu ni shekhe anayejulikana au anayeonekana ni shekhe wa Salafi, wacha ni mtukane. Uislamu ni dini ya maadili, sio sawa. Na mwingine anamtukana Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, mwingine anamtukana al-Imamu Jaafar al-Barzanji, mwingine anamtukana Imamu Nawawi, mwingine anamtukana Imamu Ahmad ibn Hanbali rahmatullahi alayhi.
Hapa ndio tulipofika kwa kukosa maadili. Hatuna lugha zingine za kukosoa hayo tunayoyaona kuwa ni makosa. Tumefika pagumu sana. Nimalize hutuba hii ya kwanza kwa kupeleka katika surati Taha 74, 75. Taha, yaangalie maadili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ninyi mmepewa amri, hiki ndicho kiigizo chenu. Mbinu kadhaa zilitumika kumshawishi Mtume sallallahu alayhi wasallam abadilishe baadhi ya maneno, misamiati ndani ya Qur'ani, na baadhi ya misamiati sio kuibadilisha, aondoshe kabisa, na baadhi ya aya aziondoshe, alete nyingine. Uislamu ni dini ya maadili na yeye ndiyo kiigizo. Mara kadhaa wamekuwa wakimwendea, hakupaniki, hakuwatukana, hakuwakashifu, bali akili ilifikiria na malizana nao vipi. Upole wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na fikra yake kufikiria kwamba naweza nikafanya baadhi ya wanaoyataka bila ya kuwatukana, bila ya kuwakashifu. Qur'ani ilikuja ikamtuliza, falaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idhan latakhadhuka khalila idhan la'adha'naka dhi'fa alhayati wa dhi'fa almamati thumma la tajidu laka alaina nasira. Uislamu huu laiti ingalikuwa kila mahala watu wametulizana kwa kushikamana katika sura hii, jisman wa ruha, miili yetu na roho zetu zimejipanga hivi, hayupo wa kuwachezea Waislamu popote tutakapoishi, hata kama tungeishi katika nchi sio na dini. Lakini makorokoro na takataka zilizojaa katika nyoyo zetu ndiyo zimetufikisha hapa. Laiti tusengalikujenga na kukuimarisha wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wallahi ulikaribia kidogo kukubaliana na fikra zako. Na kama somo jipya, i'tiradhia, somo jipya, na kama utakubaliana nao katika fikra zao, wallahi wangekufanya ni rafiki kipenzi. Kumbe haitatokea maadui wa Waislamu kuwafanya Waislamu ni vipenzi vyao, isipokuwa ni ujanja ujanja, ili wakufanye kuwa ni kipenzi wao, ukubaliane nao wanayoyataka. Maadili. Mwenyezi Mungu anakataza watu kufurahisha watu huku ukiharibu dini, huku ukiharibu jamii. Unataka kufurahisha watu. Wa qadiman qila, hapo zamani palisemwa, irdaul jamii ghayatun la tudrak, kufurahisha watu wote ni lengo ambalo mpaka kiyama kinasimama halitafikiwa. Usidhani itatokea ufanye jambo watu wote wafurahi, haitawezekana. Lingewezekana hilo, dunia nzima ingempenda Mungu. Lakini aliyewaumba na kuwaruzuku, kuna watu pia wanamsema vibaya Mungu. Wewe nani unataka kufurahisha watu wote? Afunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 75 Taha. Na kweli laiti ungetaka kuwafurahisha na kufanya hivyo watakavyo, tungekuonjesha udhalili wa maisha na uhai na udhalili wa baada ya kufa kwako, na hayo yangekufika. Thumma la tajidu laka alaina nasira, kisha usingepata wa kukusaidia Na wa kukunusuru dhidi ya misukosuko yetu kwa sababu ya kuendekeza maadui wa Uislamu. Uislamu ni dini ya maadili. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum ma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wad'uuhu wa antum muqinuna bil ijaba.